Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina yangu naitwa Naftali Edward, ninatoka mkoa wa Simiyu, wilaya ya Maswa.
Ndio.
Mahali ambapo ninalelewa na mchungaji wangu Restuta Kaijage.
Amen.
Changamoto ambazo nimepitia, kuna changamoto mbili nitazielezea kwa ufupi sana. Changamoto ya kwanza, wakati wa semina mwaka jana mwezi wa 12, nikifikiri kujiandaa kuja kwenye semina, nilikuwa na tatizo la pressure, lakini pia sikujua kwamba nina sukari.
Amen. He's here. He had two things that he wanted to testify about. One is that last year we had a seminar about idols and gods. He's from Simiyu. He came here when he had that problem. One of it is that he had high blood pressure, but also he did not know that he was diabetic.
Baada ya kugundulika pia kwamba nina sukari, nilipata shida sana, kwa sababu nakumbuka nilipoteza ufahamu na wakawa wamenipeleka hospitali.
No.
Siku 4 ndio napata fahamu. Baada ya kupata fahamu, waliniambia kwamba nilikuwa hata kupumua ilikuwa shida, walikuwa napumulia mashine,
Sababu ya hiyo pressure.
ndiyo, pamoja na sukari nafikiri. Sasa baadaye nikawa nimepata huduma ya kihospitali, na baada ya kupata ufahamu nilijishangaa nikiwa hospitali, mama yangu mchungaji Restuta akiwa huku Arusha akanipigia simu nikiwa nimepata fahamu sasa kwamba hebu jiungamanishe na semina iliyoko huku Arusha.
Amen. Because he was getting ready to come for the seminar we had last year on December, but he couldn't due to the problem. He had high blood pressure. Also, he was diabetic. He was hospitalized, but he lost conscious for 4 days. When he woke up, when he gained conscious, his pastor called him and told him, connect yourself for this seminar.
Saa hiyo kulikuwa na semina inaendelea huku.
Ndiyo mtumishi.
Okay.
Wakati nimejiungamanisha, wakati kama baba ambavyo anafanya kabla ya neno watu wanatoa ushuhuda.
Ndio.
Sikumbuki ni nani alikuwa anatoa ushuhuda, lakini alisema amefunguliwa sukari.
Amen. As he connected himself, he was watching the seminar, and we all know that before the service starts, we hear his testimony, and he don't remember exactly what the person was testifying that day, but he was testifying that God have delivered him or her from diabetes.
Ndio.
Baada ya kusikia huo ushuhuda, nilisikia mwili wangu pia na mimi nikiponywa kabisa.
Amen. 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 Glory to God. Because while hearing the testimony, he felt being touched by the power of God and be delivered also.
Wakati unasikiliza ule ushuhuda kwenye chombo chako cha mawasiliano, ukitufuatilia tukiwa live na wewe ukiwa huko nyumbani.
Ndiyo. Nilikuwa nyumbani Maswa.
Kwa hiyo ukaanza na ushuhuda kabla ya neno la Mungu.
Ndiyo.
Mtu mmoja akashuhudia kwamba ameponywa kisukari.
Ndiyo mtumishi.
Na wewe kusikia hiyo tu
Nikapona kabisa.
ukapona.
Glory to God. Glory to God. Because he was back in Maswa, home, watching Bishop Elibariki Sumbe on YouTube. By hearing that testimony that somebody had been delivered from diabetes, he also received healing. Glory to God.
Na dalili kuona kwamba mimi nimepona, kwanza watu wa sukari wanakojoa sana mara kwa mara na wanakunywa sana maji.
Sawa.
Ile hali ilirudi kawaida, na niliamua kwenda kupima sukari nikakuta nina 6 tu imebaki, ambayo ni ya kawaida kabisa.
Una sita. Pe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus. Clap for Jesus. One of the signs made him understand that Jesus have touched him is that people with diabetes, they drink a lot of water and pee a lot. But he didn't see that immediately that situation disappeared. And also he took a step to go to the hospital and check his blood, and everything was okay, was normal, went back to normal. We give glory to God for this amazing news.
Amina.
Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa jinsi ambavyo ameniponya, na nataka tu niseme kwamba semina hii inasikilizwa karibu nchi nzima, pia na nchi za majirani na nchi za mbali kabisa. Niseme tu watumishi wa Mungu, inawezekana ukawa umekuja hapa unasubiri baba paka akushike mkono, lakini mara nyingi Mungu amekuwa akimtumia, anampa tu maelekezo. Kwa watu ambao wako mbali na wanasikia YouTube wanapokea, inawezekana kuliko hata hao ambao wako ndani ya kanisa, kwa sababu ya kusikiliza.
maelekezo.
Amen. He also wants to remind us and remind the viewers and our followers on social media that imagine this, some people are here, but they haven't yet received. But people from far, they receive, because most of the things that God does, he just gives instruction to the man of God. And once he pray according to the instruction of God, things happen.
Jambo la pili na la mwisho, mwaka 2017 mwezi wa 9, sisi kwa kuzaliwa tuko watoto, tulikuwa watoto 8, tumebaki 7 baada ya mmoja kufariki.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tulikuwa tumekutana kule nyumbani Singida kwa ajili ya kushughulikia roho ya laana ya umaskini, laana roho ya magonjwa pamoja na roho za kifo.
Ndio.
Kwa sababu kwenye familia yetu watu wengi sana wamekufa, lakini pia kwenye uchumi hatusogei, na magonjwa ni mengi kila wakati, na mpaka inafika wakati mwingine kila panapopambazuka unafikiri ni nani atakayefuata kufa.
Oh.
Also in 2017, together with his family, there are 8 children from where he was born, but now there are 7 members because one of them has already passed. They met back in Singida to deal with the spirit of sickness, spirit of poorness, and also spirit of death, because most of the people of the family or the clan where they come from have already died.
Tukafanya maombi, tunavunja hizo laana na nini na balaa hizo magonjwa na nini.
Sawa.
Baada ya kumaliza tu hiyo huduma, hali ikawa ni mbaya sana. Vifo vikaendelea, magonjwa, watoto ambao tunazaa changamoto ikawa ni kubwa sana, hakuna kuoa wala kuolewa. Tangu mwaka 2017 hali ilikuwa ni mbaya sana mpaka siku ya juzi Jumamosi. Siku ya Jumamosi wakati baba amesimama na anasema, wakati anaendelea kufundisha, uwe unasikiliza nini chanzo cha laana. Sikiliza chanzo cha laana, chanzo chake ni nini? Hapo ndipo utakapofunguliwa. Nilipokuwa nimelala hiyo Jumamosi, baba wakati amefundisha, Bwana akanikumbusha tarehe mwezi wa 9 tarehe mwaka 2017 kwamba tulifanya huduma ya kuvunja laana za vifo, magonjwa pamoja na uchumi bila maelekezo.
Amen. Also, as they did that prayer, situation gets from worse to worse because people continue died, financial problem were there, and children were not getting married or be married. But until this Thursday when he was here for the seminar of curses, when the man of God was teaching and said, just listen carefully. The source of the curse is when you're going to find a way out.
Sijui kama umemwelewa. Umeelewa? Si kwamba hawana Mungu, wana Mungu. Lakini umeelewa amesema nini? Bila nini ndugu zangu? Ndio maana watu wengi wameumia. Nenda uliza watu wote, wewe unavamia mzinga mchana, huna hata vifaa ambavyo umejikinga navyo, unavamia mzinga eti kwa sababu ni wa kwako. Kwa hiyo nataka kurina mchana huu. Unaofungua, si mzinga wangu. Utaona majibu utakaopewa na wale wa jamaa wanaitwa nyuki. Nataka niseme nini? Vitu hivi ushuhuda unakujenga. Sisi tunatazama karibu dunia nzima. Si ni sawa?
Amen. Amen.
Na Mungu amenipa kibali cha kufungua watu. Unafunguliwa kwanza ufahamu wako kuelewa.
Amen.
Usipofunguka ufahamu, utaona mafundisho ni mazuri hata kusaidia. Umenielewa eh? Sasa sikiliza. Miaka michache iliyopita nafikiri imefika mitatu minne. Mungu alinisemesha juu ya laana ya Meru. Kwa asili mimi sio Meru. Si sawa? Na mimi sijui historia yao. Lakini wakati Mungu ananisemesha, Mungu ananitokea alafu ananiambia andika. Akaanza kunifundisha, sio siku moja wala sio siku mbili wala sio siku tatu. Nilipomaliza ndipo akaniambia sasa nitakutuma Meru na ukaseme yale ambayo mimi nimesema. Kuna kitu ameeleza hapa kizuri, anasema hivi, watu wengi wanakuja hapa wanarudi saa nyingine wana shida zao. Wale wa nje ndio wanapokea kwa sababu wao wanangojea Sumbe labda atawaita awawekee mikono. Sasa swali, hata kama nikija wote watumishi wa Mungu, mimi mikono yangu nikimaliza nitachoka au sichoki? Lakini Mungu amerahisisha. Mimi kila mtumishi ameitwa kinamna yake. Mimi ninaposimama hapa nasikiliza, naambiwa niseme nini.
Naposema ndio maana unaona watu wanafunguka. Naposema watu wanafunguka.
Amen. He have explained one very nice point that most people in the church wait for Bishop to put hand on them, but the most people that receive this miracle are the people that are watching because they're not waiting for this hand. So it's just a matter of faith.
Umenielewa?
Do you understand?
Kwa hiyo nilipoenda nataka kutoa ushuhuda. Jaribuni kufikiri jamani. Mungu amenielekeza nikaenda Meru, nikapata ushindani mkubwa sana. Hata viongozi ambao Mungu naye amewaita wa kidini kama wa kwangu wakainuka, maana kila dini na viongozi wake wakubwa, wakainuka wakakataa, wakasema huyu anapotosha watu. Meru imeshavunjiwa laana. Wakaeleza, wakaeleza, lakini wengine wanasema situmsikilize. Kwa hiyo watu waliokuja kunisikiliza kama Mafarisayo walikuwa wengi kuliko wanaokuja kuamini. Lakini Mafarisayo nao wakijaga ndio wanakutana na Mungu aliyewaweka. Unanielewa? Ilikuwa ni kazi sana. Hata ukiwauliza baadhi ya watumishi wangu, hata askofu wangu yuko hapo, yule pale. Yeye ni Meru, anaelewa. Lakini waliponisikiliza, na mimi nikawa ni mpole sana. Ujeuri wa nini bwana? Hii kazi ni ya Mungu. Kazi hii sio ya ukoo wa fulani. Hii kazi ni ya Mungu. Wewe wacha tu. Sasa nilipoeleza siku ya kwanza, kila mtu, hata Farisayo aliyotumwa, mpelelezi aliyotumwa, sijui nani, wakanyoosha mikono wakasema hii haijawahi kutokea. Kwa nini? Siri yake kwa sababu nina maelekezo kutoka kwa nani? Kwa Mungu aliyewaweka ile kabila. Mungu anakwenda kuwakomboa. Kwa hiyo na mimi nikakubali. Mungu ananiambia nitakutia nguvu, maneno yatapita nani. Wengine wakatangaza kwenye redio, wakatangaza wapi. Ni ngumu. Unajua wakubwa wakiwa wanatangaza utaelewa. Kwa ufupi iko hivi. Kwa ufupi, tangu tumevunja hiyo laana, ni nani tena ambao wanazungumza laana ya Meru? Ni nani anasema una hasira kama Meru? Si ulikuwa unasikiaga hiyo? Nasema una hasira kama Meru. Sijui na mambo mengine. Leo nasikia hiyo. Matokeo yake Mungu anawabariki. Mungu anarudisha yale maji. Ni vile mimi sina mtu wa kunipigiaga debe, ninaye Mungu tu naye msikilizaga basi. Basi. Nimeenda Singida, nimeenda mkoa wa Singida. Singida kila mwezi huu wa pili mpaka wa tatu hakunyeshagi mvua, miaka nenda rudi. Mungu amenituma kwenda kuvunja laana, watu wanao Singida waseme. Sasa hivi mvua ya mwezi wa kwanza na ya pili inaunganisha, inakwenda inakwenda kama vile tuko Arusha.
Hallelujah.
Kwa hiyo siri ni nini? Siri ni kwamba una maelekezo ama una maelekezo ya dini yako. Kama ni ya dini yako, jenga tu dini yako. Lakini kama ya Mungu, jenga mwili wa Kristo.
Amen.
Ndio maana ishara ya huduma hii, unaona watu wanatoka mikoani, wanatoka nje ya nchi, swali, Sumbe anawaalika. Fuata kwenye Google, fuata kwenye mitandao, uone kama Sumbe ameandika, jamani karibuni Tanzania, kwa sababu nitakuja kuombea, nitawapa na hela. Mungu ndio anawaalika, anawaleta. Sema amina.
Amen.
Ndugu, malizia bwana. Ndugu, endelea baba. Kwa hiyo mkachokoza laana, mkaanza kupigwa.
Ni kipigo cha hali ya juu. Ili kuelewa hali ilivyokuwa mbaya, 2019 mke wangu akafariki. Lakini mpaka ninavyozungumza namna hii, dada yangu ana sukari, anachomwa sindano asubuhi, mchana na jioni, yuko kule Ushirombo. Kwa hiyo tunapita katika maeneo magumu sana, kipindi kigumu sana. Watoto wetu wamefarakana na wazazi wao, wengine wanakula madawa ya kulevya. Tunaomba lakini hakuna kufunguliwa, ni laana. Siku ya jana nikiwa nasikiliza ujumbe wa baba, kwanza siku ya kwanza Jumamosi alisema sikiliza maelekezo. Na jana baba akawa amesema anaomba kwa watu ambao wanapita kwenye laana. Wakati baba anaomba na anatubu kwa ajili yetu, mimi nilikuwa najua ni wa kwanza baba anatubu kwa ajili yangu.
Amen. Amen. So as he gave the testimony that when they started praying for the things that were tormenting, the curse that were tormenting the family, is then they started being punished by the spirit, because Afterwards, God told them when he arrived here, God told him, because you did it without my instruction. So he was listening careful when the man of God was preaching. And yesterday when the man of God was repenting on behalf of the people of God, he said, I am the first one that the man of God is repenting on my behalf, because he knows what is happening in the family. Children are not getting married. They have financial problems. Some are taking drugs. Some of them are sick, like his sister. He is sick. She's sick.
Baada ya kutubu jana akasema tumefunguliwa, na maelekezo mengine baba amesema kwamba baada ya semina hii tuombe maombi ya siku 3. Nimelichukua. Watumishi wa Mungu, hapo ndipo kupona kwetu.
Amen. And after the prayer, the man of God also gave this message that to the people that they know now, they have understand the source of the curse, they should take prayer of 3 days to fast. He said, I've taken that word. We are going to do it as a family because now we know that is our way out.
Amen.
Amen.
Mungu akubariki sana.
God bless you so much.
Nataka niseme mtakapofanya hivyo sasa,
I want to tell you, as you do that,
hata kama mkiingiliana ndugu mkaomba,
even if you gather together and pray,
hakutakuwa na mashambulizi kwenu tena.
there won't be revenge over your lives.
Kwa sababu agizo limetoka la Mungu, watu waombe ili Mungu aendelee kuthibitisha.
Because the instruction have come from God, so people to take prayer so he can approve of the prayer.
Na hata hapa sasa ibada ya kuhitimisha leo, kuanzia leo jioni, kesho, angalia wale ndugu zako kitu kitakatokea.
Even from today, as we finish the seminar, just look on your family members, what's going to happen. Change is going to start. Glory to God.